Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ni furaha yangu kuungana na wewe jioni hii ya leo. Karibu sana kwenye kipindi cha Ibada Live. Kwa wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji wa kipindi cha Ibada Live, tunakuwa na session ya Praise and Worship. Lakini kuombe radhi kwa siku hii ya leo hatutakuwa na session hii ya Praise and Worship, na badala yake nitakuletea neno la Mungu moja kwa moja. Lakini pia niwashukuru watu wa Praise ambao walikuwa tayari kuungana na mimi siku hii ya leo kwa ajili ya kuandaa kipindi hiki au kwa ajili ya kukuhudumia siku ya leo. Lakini kwa sababu ya changamoto ambazo tumekutana nazo, basi tutakwenda kuyasikia maneno ya Mungu moja kwa moja. Mimi naitwa Joff Mulenga na natamani sana leo kuzungumza na wewe kwa habari ya kwa nini uko hapa duniani ama kwa nini Mungu alikuleta hapa duniani. Mimi naamini ya kwamba wewe haujaja hapa duniani kwa bahati mbaya. Kuna kitu ambacho Mungu alikikusudia kwa wewe kukuumba, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia kinaeleza kwa habari hiyo, yani kabla hata mchakato wa wazazi wako Mungu tayari alikuwa amekujua na alishakutakasa pia. Na kama hiyo haitoshi, ukisoma kitabu kile cha kwanza kabisa, ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hapo na 27, Biblia inasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Alafu mstari wa 27 pale unasema kwa mfano wa Mungu aliumbwa mwanamke na mwanaume, kwa maana ya kwamba wewe ni mfano wa Mungu. Yaani uko hapa duniani, tunapokuona wewe tunamuona Mungu, kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa leo natamani tuzungumze kwa nini wewe uko duniani. Wewe uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, unajua ni kwa nini Mungu alikuleta hapa duniani? Kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho Mungu anatamani akione wewe unakifanya kwa ajili ya utukufu wake. Ukiisoma Biblia utaona watu wengi sana ambao walikuja hapa duniani kutimiliza vile vitu ambavyo Mungu alitaka watu wavifanye. Kuna watu wengi naweza kukutajia kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wetu sio rafiki, lakini hawa watu wote ambao nitakusomea kwenye Biblia, Mungu kuna kitu ambacho aliwaleta na alitaka wao wakifanye tu. Mfano mdogo ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuja kutengeneza tu njia baadaye Yesu aje. Lakini kabla ya hao, ukisoma kwenye Agano la Kale, kuna watu wengi sana ambao Mungu aliwaleta kwa kazi maalum. Nitazungumza wachache tu kwa sababu ya muda wetu. Ukiangalia mtu kama Mfalme Daudi. Daudi kwenye Biblia ana historia kubwa sana, lakini Mungu alimleta Daudi awe mfalme. Ili Daudi awe mfalme, ilikuwa Daudi lazima ampige Goliati. Njia ya Daudi ikaanzia hapo, na unaona vitu vingi sana. Mtu mwingine ambaye alikuja kwa kusudi maalum ni Musa. Musa alikuja duniani kwa kusudi la kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa wa Misri. Mungu akaruhusu Musa azaliwe kwenye changamoto. Wakati Musa anazaliwa, kulikuwa kuna agizo kutoka kwa mfalme kwamba vijana wote wa kiume wanaozaliwa watabidi kuuawa. Lakini kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu, kuna kitu cha kimungu kilikuwa ndani ya Musa, Mungu akamlinda Musa. Na wewe unafahamu, kama hujapata nafasi ya kusoma basi nitakuelezea kwa kifupi tu vile ambavyo ilikuwa kwa Musa. Unaona Musa anazaliwa, mama yake anakataa kumuua mtoto, anamuweka kwenye kisafina kwa sababu alikuwa na kusudi la Mungu tayari. Mungu anatengeneza mazingira. Wakati mama yake Musa anampeleka mtoto mtoni, hajui hatima ya huyu mtoto, kwa sababu Mungu alikuwa anajua hatima ya mtoto Musa. Mungu alikuwa pamoja na Musa, anamuweka kwenye kisafina, wanamuweka kwenye mto, na Miriam mdogo wake, dada yake Musa, anamwambia mama yake, acha niende nione mpaka mwisho utakavyokuwa, kwa sababu Mungu alikuwa amemkusudia. Mungu akatengeneza mazingira. Ona, mtoto wa mfalme alikuwa na wenzake wanakwenda kuoga mtoni. Walipofika mtoni wanaoga, wakawa na kisafina, wanakifungua, wakamwona mtoto mzuri wa kiume, na akasema, hii ni amri ya baba yangu, lakini nitamlinda mtoto huyu, nitamhifadhi mtoto huyu. Akampa jina la Musa, maana yake kwamba alimwokota kutoka kwenye mto. Unaona, Musa anakuwa anakaa ikulu pamoja na changamoto. Baadaye Musa akakimbia akarudi, lakini mwisho wa siku Musa anakuja kuwatoa wana wa Israeli. Wanatoka Misri, wanapita kwenye bahari ya Shamu, wanapita jangwani, kunatokea vitu vingi, lakini mwisho Musa anapomaliza kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake, Mungu anamwambia Musa, sasa wakati wako umefika na umeisha.
Unaona ni kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka kwa ajili ya Musa, kwamba Musa atakuja kuwatoa wana wa Israeli. Mtu mwingine ambaye anaweza kukupa mfano wake kwenye Biblia kwa haraka haraka, kwa sababu muda wetu sio rafiki sana, ni Yusufu. Mungu alimleta Yusufu duniani kwa kusudi maalum. Unaona, Yusufu akiwa mdogo, Mungu anamfunulia Yusufu ajue kile ambacho Yusufu anakuja kuifanya kupitia ndoto. Yusufu anaota ndoto ya kwamba miganda ya ndugu zake na wazazi wake imelala, afu yani mganda wake unainamiwa na miganda ya ndugu zake. Yusufu anatambua, anakuja kumweleza baba yake. Kunatokea kashikashi nyingi, ndugu zake wanamchukia, wanamkataa, maana wanataka kumuua, baadaye wanamuuza utumwani. Kumbe kule wanakomsukumizia ndiko kule ambako Mungu alikuwa amemwandalia Yusufu kitu cha kufanya. Yusufu akaenda kwa Potifa, mke wa Potifa akamletea shida. Yusufu akatupwa gerezani. Kwa hali ya kawaida unaweza kusema ya kwamba Yusufu angefika mahali akaona ya kwamba sasa hakuna kitu kingine chochote kinaweza kutokea, kwa sababu sasa amekwenda utumwani. Cha pili tu sio kuwa mtumwa, lakini sasa ni mtumwa ambaye yuko gerezani, na sio tu gereza la kawaida, alipelekwa kwenye wafungwa ambao wanafungwa rais, yani Potifa alimpeleka kule. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna kusudi la Mungu, Mungu anatengeneza njia kutoka Yusufu kule aliko, alafu Yusufu anakuja kuwa mfalme. Unaona, kwa dakika chache tu hizi nataka nikwambie ya kwamba wewe uko kwa sababu ya mpango na makusudi maalum. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani wewe ukifanye kwenye dunia hii ya leo. Sasa unapotenda dhambi, unapofanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, Mungu anashangaa kwa nini wewe unafanya hivyo? Kwa sababu Mungu alikuumba kwa mpango na makusudi. Kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu amekiweka ndani yako, na kitu hicho si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hicho kitu Mungu amekiweka ndani yako ili wewe utakapofanya yale ambayo Mungu anataka, utukufu wa Mungu utadhihirika. Nikwambie ndugu yangu, inawezekana unakata tamaa, inawezekana kuna mambo ambayo unapita kwenye maisha yako, kuna wakati unaona unashindwa, lakini nataka nikutie moyo jioni hii ya leo ya kwamba usikate tamaa, usishindwe, kwa sababu bado Mungu anakuwazia mema na Mungu ana mpango na makusudi na wewe. Kama ambavyo Mungu alitembea na Mfalme Daudi, alitembea na Musa, alitembea na wana wa Israeli, alitembea na watu wengi ambao tumewasoma kwenye Biblia, bado Mungu yule yule anao mpango na makusudi ya maisha yako. Kumbuka ya kwamba Mungu alimleta Nuhu kwa ajili ya kutengeneza safina alafu kuwakomboa wanadamu. Japokuwa wanadamu walikataa, lakini Nuhu alikuwa amefanya kile ambacho Mungu amemkusudia kufanya. Jioni ya leo natamani nikwambie ya kwamba kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ambacho ukikifanya hicho, ukiishi kwa mapenzi yake, utauona utukufu wa Mungu katikati ya maisha yako, utaziona baraka katikati ya maisha yako, utaona kufunguliwa katikati ya maisha yako, kwa sababu Mungu hunena neno lake ili alitimize. Mungu si kama mwanadamu wa kusema na kuacha. Mungu amelisema neno lake ili alitimize. Yesu Kristo alikuja duniani kwa kusudi moja tu la kutukomboa sisi wanadamu. Tulikuwa tumetenda dhambi, tumejitenga na upendo wa Mungu, lakini Mungu akamleta Yesu kwa kusudi moja tu, na Yesu akaja duniani akatimiza kile kitu ambacho Mungu alimkusudia Yesu kukifanya. Nataka nikwambie ya kwamba unayo nafasi, bado hujachelewa kufanya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Usikatishwe tamaa, aidha ni mazingira, ni kazi, ni familia, ni ndoa, ama ni kitu chochote kinakufanya wewe utoke kwenye mpango na makusudi ya Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu ana mpango na makusudi na wewe. Kama kuna watu hapa duniani waliishi tu na wakafanya yale ambao walikuwa wanayataka kwa matakwa yao, basi wewe ukiishi kwa mpango na makusudi ya Mungu unaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Nikwambie tu kwa habari ya wanadamu wachache ambao hawajaandikwa kwenye Biblia, lakini tunawasoma kwenye historia, kuna vitu waliviadhimia kwenye mioyo yao ili wavifanye na wakavifanya. Tukimwangalia mtu wa kwanza hapa Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alitamani sana kuikomboa Tanzania kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye wakoloni, na akaweza, akawa rais wa kwanza wa Tanganyika na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona, huyu ni Nyerere, ni mwanadamu kama wewe ambaye kuna kitu alikidhamiria ndani yake na akakifanya. Kuna watu wengi naweza kuwasema, mtu kama Mandela, kuna watu kama wakina Abraham Lincoln na watu wengi ambao hawa ni wanadamu ambao nao walifanya, lakini nimekupa mifano pia ya watu ambao walikuwepo kwenye Biblia na kuna vitu ambavyo Mungu alitamani wao wavifanye na wakavifanya. Nataka nikwambie wakati namaliza ujumbe huu ya kwamba Mungu ana mpango na makusudi na wewe. Kuna kitu ambacho Mungu anataka wewe ukifanye. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao. Ukilisoma neno la Mungu ama ukisoma mstari huu, unakupa nguvu na ushindi ya kuona ya kwamba unayo nafasi ya kufanya mambo makubwa katikati ya maisha yako. Usijidharau, usiyumbishwe na watu wanaokuambia una laana, sijui una laana za ukoo, una laana za nini. Hapana, Mungu amekuumba na amekuleta duniani kwa mpango na makusudi. Kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu anatamani wewe ukifanye kwa ajili ya utukufu wake. Nataka wakati namaliza nikwambie ya kwamba kitu cha msingi ambacho kitakufanya wewe uishi kwa mpango na makusudi ya Mungu ni kuwa mwaminifu mbele za Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nimekuambia kwa habari za watu hawa ambao ukimwangalia Yusufu alikuwa ni mwaminifu. Kuna wakati Yusufu anaingia kwenye changamoto ya mke wa Potifa anamtamani, alafu anasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu. Hii inatuonyesha kwamba Yusufu alikuwa ni mwaminifu. Ishi maisha ya uaminifu, ishi maisha ya utakaso, utaziona baraka za Mungu katikati ya maisha yako. Utaona yale mambo ambayo wewe hujawahi kuyafikiria wala kuyawaza. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu amekuandalia wewe ambaye unaniangalia jioni hii ya leo. Usikate tamaa, amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na Mungu anajua mapito yako. Watu wengi tumewasoma kwenye Biblia walifanya mambo makubwa pamoja na kwamba kuna changamoto walizipata. Hivyo changamoto unazokutana nazo zisikukatishe tamaa, zisikuyumbishe. Amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu Mungu alikuleta duniani kwa sababu ya mpango maalum. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani kukifanya, kama vile ambavyo Mungu alimtuma Musa kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli. Mungu amekuleta hapo ulipo, kuna kitu ukifanye na dunia nzima itajua ya kwamba kuna fulani amefanya kitu fulani. Kama kuna watu ambao tunaweza kuwasoma walipindua dunia, walifanya historia kubwa, kwa nini isiwe kwako? Ukiliamini neno la Mungu, ukalishika na ukaishi kwa uaminifu, amini ya kwamba kuna vitu vikubwa vitafanyika katikati ya maisha yako. Amini ya kwamba Mungu hatakuacha kwa sababu haukuletwa hapa duniani na mwanadamu. Yaani haukuwa mpango wa watu wawili waliokutana ili uje wewe. Ilikuwa ni wao kukutana, lakini kuja wewe kutimiza ule mpango na makusudi ya Mungu. Ndio maana wakati Yesu anazaliwa, Mariamu analetewa habari na malaika. Mariamu anamwambia hii kitu haiwezekani. Akaambiwa hii kitu sio kwa vile ambavyo wewe unafikiria. Mungu akitaka kufanya jambo katikati ya maisha yako, watu watashangaa ni kwa nini imefanyika, yaani kwa nini imetokea hivyo. Cha msingi ni wewe kuishi katika mpango na makusudi ya Mungu, alafu utaona baraka tele katikati ya maisha yako. Amini ya kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu anatamani uishi maisha ya kumpendeza na utauona utukufu wake. Nataka kumaliza kusema ya kwamba haijalishi uko mahali gani sasa hivi ama unapitia nini, lakini Mungu ana mpango na makusudi na maisha yako. Mungu hakukuleta tu duniani uamke asubuhi, uzurule, baadaye jioni urudi ulale, umalize maisha. Hapana, kuna kitu kikubwa cha kipekee na cha tofauti ambacho wanadamu bado hawajakiona. Usione kwamba umri umekwenda, hapana. Ukisoma habari za Ibrahimu, walimpata Ibrahim na Sara, walimpata mtoto ukiwa umri umekwenda kabisa, kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki. Mimi nataka tu nikutie moyo kwamba usikate tamaa, ishi katika mpango na makusudi ya Mungu na utaziona baraka za Mungu. Nimalize kwa kukuombea maombi haya, naamini ya kwamba yatafanyika baraka katikati ya maisha yako. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tazama, namleta baba huyu, namleta mama huyu, namleta kijana huyu, namleta mtoto huyu mikononi mwako. Tazama, kuna hali Kuna changamoto ambazo anakutana nazo katika maisha yake, kuna mambo ambayo kwake anayaona hayajakaa, kuna vitu ambavyo vinapita vinamtoa kwenye mpango na makusudi yako, lakini naomba kupitia neno hili ukamsaidie, mpe namna ya kusimama upya, awe na ujasiri akiamini ya kwamba wewe Mungu ndiye uliyemleta na wewe una mpango sahihi kwa ajili ya maisha yake. Msaidie, mpiganie, mpe nguvu ya kusimama upya, kama vile ambavyo tumesoma neno lako, watumishi wako ambao uliwaleta duniani ili sisi tuwasome na tujifunze na kupitia kwao tuwe majasiri. Basi namleta ndugu huyu mikononi mwako, mpe ule ujasiri, mpe maisha ya kukupendeza wewe. Naamini ya kwamba utamsaidia na atafanyika baraka na atafanyika ushuhuda kwenye jamii yake, kwenye familia yake, kwenye nchi yake, kwenye bara lake na dunia nzima kwa ujumla. Ninaomba nikiamini ya kwamba maombi haya Mungu wangu umeyasikia na utatenda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen, amen, amen and amen. Amen. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji kwa kutenga muda wako na kututazama kupitia kipindi hiki cha Ibada Live. Asante sana kujiunga nami siku hii ya leo. Ni kuombe tu usikose kujiunga na sisi tena Jumapili ijayo muda wa saa 10 kamili. Tutakuwa na takriban nusu saa, lakini kama ambavyo nilikwambia awali, leo tumekuwa na changamoto ambazo zimefanya tusio na session ya Praise and Worship, lakini wiki ijayo tutakuwa pamoja na timu ya Praise and Worship na mtumishi wa Mungu mwingine atapata nafasi ya kuzungumza na wewe kupitia kipindi hiki. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunafahamika kama 255 Gospel TV, Instagram tunafahamika kama 255 Gospel TV, na hapa YouTube unatupata kama 255 Gospel TV. Mimi naitwa Joff Mulenga. Pia unaweza kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii, Facebook, Instagram kama Joff Mulenga. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mzuri na amini ya kwamba uko kwa sababu Mungu aliruhusu uwepo. Mungu akubariki sana.